Major General Vihiga County, na mimi niko one term. Mr. Speaker, nikianza kwa mambo ya Babu Owino, hao watu wanaongea kuhusu Babu Owino, they are so hypocrites. Kwa nini nasema hivyo? Ni juzi tu tumeona hao watu wamerusha mawe huyu ndugu yao anaitwa James Orengo. Wanaanza kusema ati sisi Waluhya alitulikosea Babu Owino heshima. Mimi nauliza swali, kati ya kurushia mtu mawe na hiyo kufuata tu protocol ya kuongea, nani wanakosea mtu mwingine heshima? Mimi nasema hivi, Babu Owino, usisikize hao watu wa two term. Hao watu wa two term watakupoteza. Hao watu wa two term hawana agenda. Hao watu wa two term wako panic kabisa. Mr. Speaker, ukiangalia hao wenyewe wanasema hivi, hawezi support Babu Owino. Sisi ukiangalia Mulembe Nation, wakati Babu Owino amefika huko akiongozwa na James Orengo wakiwa na Sifuna, wamekaribishwa ama hawakukaribishwa? Si walikaribishwa? Si kulikuwa na amani? Uliona goons mahali? Mimi naambia Babu Owino leo hii, hawa watu wako wa Nyanza hao ni wasaliti, na hao watu wako hawa ni watu wa tumbo tu, hawata kusupport. Nairobi County ni lazima tusimame na sisi na Babu Owino, hamtatukosanisha na Babu Owino. Raundi hii sisi tunawajua siasa zenyu za kurusha mawe na siasa zenyu za kuandamana. Tumetoka na tumetoka kabisa na hatutarudi hapo tena. Mr. Speaker, nikiongelea mambo ya Vice President, mimi nasema hivi, William Ruto achague Vice President kutoka Central, achague Vice President kutoka Mombasa, achague Vice President kutoka Western, achague Vice President akuwe ni Kindiki. One term ni one term na nyumbani ni home, haijalishi atakuwa na nani. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, hata kama wewe umekuwa umetongoza mwanamke alafu uachane na huyo mwanamke tena urudi mahali uanze kusema huyo mwanamke ni mzuri, uanze kumrudia huyo mwanamke, upate ame change mind, ameenda kupata mwanaume mwingine, alafu sasa amekuja hapo anaanza kukuuzia short 10 billion, shot moja 10 billion. Hiyo ndio uhusiano yenye William Samoei Ruto ako naye na watu wa mlima. Alioa watu wa mlima, saa hii wanamuuzia ka shot moja 10 billion, tena anatoroka. Saa hii kuna panic State House, saa hii kuna panic mpaka saa hii kuna emergency meeting Western yote mzima.
Nimeshaongea.
Mr.
Huko kwanza kwa naongea.
Speaker, William Ruto ako Busia, Oparanya ako Kakamega na Musalia ako Vihiga, sababu ya kijana mmoja Edwin Sifuna. Mimi nawaambia hivi, mnadharau Edwin Sifuna, lakini Edwin Sifuna ni simba, atawang'oa, atawatoa makucha, atawatoa manyoa bila maji. Nawaambia hivi, one time is real. Sisi saa hii mmeanza kusema ati watu wa mlima ati ni wabaya. Watu wa mlima walianza kukua wabaya lini? Wakati hao watu wa mlima, wakati Uhuru Kenyatta alisupport Raila Odinga, haikukuwa ukabila. Si Uhuru Kenyatta alimpatia pesa? Shida iko wapi kama Uhuru Kenyatta anapatia Edwin Sifuna pesa? Na mimi nasema hivi, hiyo sio siri. Edwin Sifuna anakuwa supported na Uhuru Kenyatta. Kwa nini? Uhuru Kenyatta ni mtu mwenye ako na roho. Na mimi nawaambia hivi, tunaenda kushikana na watu wa mlima, tunaenda kushikana na watu wa Mulembe, tunaenda kushikana na watu wa Nyanza. Lazima tuhakikishe agenda ni moja, one term. Na coming 2027 Edwin wa Kenya Sifuna ndio president hapa, tunamwannounce kama president.
President wa Jacaranda wapi?
Sana.